Kinachowakosti sasa hivi watani wenu ni nini sasa? Kinachowakosti yani?
Kinachowakosti watani zangu,
Neno moja tu.
yaani kinachowakosti ni kiongozi wao.
Kiongozi wao.
Yaani mimi naona hata kumfukuza kocha wamekosea.
Nimekosea.
Yaani Mangungu ndo alisaliwa kung'oka pale, sio kocha.
Sio kocha.
Mangungu ndo shida kubwa. Mimi nawaambia tena, nawasaidia, Mangungu ndo shida kubwa pale, yaani ndo shida. Kwa sababu gani nakwambia ndo shida? Yule alikuwa anatafuta, yule walikuwa anapigwa chini kwenye uongozi. Baada ya kuona kwamba anapigwa chini, hasa akafikiria akasema wana Simba wanamtaka Manzoki. Umeona? Kwa akawaletea Manzoki kwenye kampeni, akasema tayari nishamsajili Manzoki. Na akaandaliwa maneno ya kuongea, oh sijui naipenda sana toka nimezaliwa sijui ni na nini. Sasa ukiangalia unafiki sasa ambao waliufanya sasa kwa kitu kama pale ndo walipoanza kuanguka. Wakasema kiongozi ndo huyu, wamempa uchaguzi. Baada ya hapo Manzoki naye kateleza kapotea, mpaka leo hujasikia Manzoki yuko wapi.
Haonekani.
Sasa leo washakuja na wanakuja na masuala mengine ya Adebayo.
Adebayo.
Watasema bado hawajasema.
Bado hajasema.
Mpaka waseme.
Sawa, sasa baada ya hapo sasa tuangalie sasa mchezo wenu. Ligi Kuu NBC Tanzania Bara saa 12:30 jioni. Mangungu kazua balaa.
Mangungu kazua mikosi, anataka kutufitinaisha sisi wananchi na mashabiki pamoja wa Simba, wakati sisi tunaishi vyema. Huyu Mangungu kaleta mikosi.
Tumalizie kabisa kwa maana leo mmetoka kumpiga.
Shosti yake tunaenda kumkanda, tunaenda kumkanda.
Leo mmetoka kumpiga shosti yake. Neno moja kwa mashabiki wa Young Africans ambao wapo hapo Dar na ambao wako mkoani Tanga.
Kwa walioko da tulipie vingamuzi vya Azam tupate burudani.
Mapema. Sharbati nini hiyo?
Yani kama kawaida, yani tulipie vingamuzi vyetu tuseme, ujue kingamuzi cha Azam hakina chenga chenga sasa hivi tofauti na zamani.
Sawa sawa.
Yani sasa hivi kingamuzi cha Azam kipo quality.
Sawa.
Yani unaangalia picha ngavu. Yani mpaka wewe mwenyewe una enjoy. Yani hata kama unamwangalia Pacome, unamwangalia kwa uangavu. Unamwangalia Aziz Ki kwa uangavu, unamwangalia Max, yani nakwambia.
Sasa unataka kusemaje sasa? Unataka kunikumbusha magoli matano.
Mimi sasa wewe unataka kunipeleka kwenye magoli matano kwa sababu yani unapomwangalia Msonda unamwangalia kwa hasa
Sasa mbona unataja waliofunga magoli ya juzi?
ukimwangalia Yao Yao jeshi kwa uangavu, yani beki ambaye anaongoza kwa assist duniani, sio kwa sasa, yani duniani, yani beki anayeongoza kwa assist ambao kwamba ukiangalia hakuna kiungo wala hakuna namba 10 wala hakuna forward, sio wanavyosema mshambuliaji ambao ana assist hata mbili.
Kwa sasa hivi bwana. Assist 5. Bwana. Mashabiki ambao wako Tanga sasa?
Yao ya ambao wako Tanga wajazane kwa wingi wakaangalia burudani. Yaani wa Tanga wasikae nyumbani, waende uwanjani wakale burudani. Yaani ukikaa nyumbani ina maana yani piga simu tutakutumia tiketi.
Bwana.
Uingie ndani.
Kwa umetoka kumpiga kaka mtu?
Kwa sababu yupo engineer pale.
Upo engineer.
Yaani ukiona kwamba mmekwama unashindwa nani, muone engineer.
Engineer. Mapema.
Yaani muone mapema kabisa, bwana engineer nimekosa ila uwe na jezi.
Mbona jezi.
Uwe na jezi.
Sawa sawa.
Sio uende alafu umevaa nguo ya nyumbani ukasema uende, hapana. Kama una jezi tafuta jezi, nenda kwa engineer atakupa tiketi.
Bwana. Kwa umetoka kumpiga kaka mtu, umeenda kupiga mtoto simu.
Tunaenda kumpiga shosti. Alafu tunamsubiria shosti wake mwingine waliotoa sare.
Ah? Mnasubiria?
Tunawasubiria sisi ndo Yanga.
Au sio? Mpaka waseme.
Alafu sasa hivi kwa mfano nilivyorudi ile juzi, yani nilitumia nembo ya Yanga kula ugali.
Sasa utani tena.
Wallahi tena.
Kivipi sasa? Ni kweli?
Kwa sababu yani ndo ugali, ndo mboga.
Ah, okay.
Ilikuwa ndo mboga. Sasa wewe unapoku, yani ujue nembo ya Yanga ni kama asali. Yani ukichovya tu kiweka mdomoni ile tonge linapitiliza.
Ah?
Wewe acha tu. Hapana, duniani hazipo, ila ukienda Times, ukienda Radio 1, ukitafuta sana unaweza ukaipata. Kwa sababu kama kitu kama wakuformat vile vitu, kama kipo, kama vile vitu vipo, unaweza ukaipata, ila isipokuwa kwamba kuna mtu ambaye alisababisha mpaka ikawa hivyo. Alafu na baada ya mdhamini wangu kufa. So mdhamini wangu alikufa ghafla, na ametoka tu, tumetoka jioni tu tulikuwa tumetoka kupiga story nini, akaenda nyumbani asubuhi tunapigwa taarifa mtu kafa. Kwa ndo kitu kafanyaje kinacho kikaniangusha moja wapo. Alafu na kuna msanii akachangia nayo kunizofisha kwa sababu aliona kwamba alikuwa anadhaminiwa na mtu. Sasa kaona yule mtu niko Bennett naye sana.
Akaona kwamba huyu atakuja kunikosesha hela.
Bwana.
Kwa akafanya fitina fitina mpaka leo. Kwa baadaye alafu sasa nilikuwa na mtu alikuwa ananibeba kwenye mziki Kalipi.
Okay.
Unampata?
Nampata.
Ameimba nyimbo gani?
Karibia. Karibia 2000 na namfahamu, lakini kusema unajua mambo yanakuwa ni mengi, mimi namjua.
Ah, imekaa vibaya. Hii haijatulia.
Ah, eh. Hivi mpaka leo yupo?
Yule pale. Yupo lakini mziki kaacha.
Kaacha.
Aliacha mziki alivyofiwa na mwanae wa kwanza kaacha na mziki hapo hapo.
Kaacha kabisa.
So lakini ulimpa mafanikio, kaoa, kajenga nyumba, sasa hivi yupo Kibeberu huko.
Kibebe.
Yupo Kibeberu Kitunda huko mbele mbele huko.
Sawa sawa. Yes, bana mtazamaji wa Mashi TV, tulikuwepo na MzeeWaShuka, one of the best shabiki ndakindaki wa Young Africans ambaye amepata umaarufu mkubwa kutokana na kile ambacho anakifanya hasa zaidi timu yake inapokuwa kwenda kucheza na timu pinzani. Umetoka kumsikia tambo zake kutoka mechi ya juzi walompiga mtani wao Hamsa Filwahid akisema ni mkono kwa goli moja, lakini leo amesema mvua ya magoli inaenda kuwashukia Coastal Union, wametoka kumpiga kaka mtu na kumpiga shusi mtu. Je, ni Young Africans kuondoka na alama tatu ama ni Coastal Union wenyewe akijiita Coastali kutoka pale mkoani Tanga, anasema dakika 90 ndiye mwamuzi na hukumu na Pilato katika mchezo ulioanza majira saa 12 na nusu jioni pale katika dimba la Mkwakwani Tanga. Ni ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, machampions ambao wanaongoza ligi sasa hivi wakienda kuvaana na Coastal Union ambao wako nafasi ya 13 wakiwa na alama 7. Je, ni nini unasema ni paka pale majira ya saa 12:30. Kwa habari nyingine za kimichezo kutoka Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, na kusi endelea kusubscribe Mashishu TV, lakini pia nenda kule Instagram, Facebook, Twitter, kote huko tunapokuja na moja la Mashishu_TV, lakini kule Instagram nenda kule unaweza kumpata ambaye anakupa picha angavu ni Edgar Eda behind the camera. Nenda kule Instagram anapatikana kama, lakini kwenye Instagram yangu nenda kule anapatikana kama official Moto. MzeeWaShuka, mtandaoni wanakupataje bwana?
Naam, naam. MzeeWaShuka.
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 Kwa maana Insta wapi?
Insta, Facebook, TikTok, kote huko napatikana kwa jina MzeeWaShuka.
Kote huko. MzeeWaShuka. Eh bwana.
Nitagi pale mambo yataenda. Utapata vitu vizuri kutoka kwangu.
Au sio? Hii ndo Yanga.
Hii ndo Yanga.